الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة مبرئة من الشك والتهم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمان. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء، فإن يصير ما نشاء إلى ما الله يشاء. لو جاز العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء، فالطف بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mwezi ambao kwamba ni mwezi unaotambulika kama As-Safarul Mukaffar. Mwezi kama huu katika zama za kijahilia watu walikuwa wakiufasiri ni mwezi ambao kwamba ni mwezi nuksi, ni mwezi ambao kwamba ni mkorofi. Tukiendelea na maudhui ambayo kwamba yanahusiana na mwezi huu wa Safar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha vipi watu katika zama za kijahilia walikuwa na itikadi gani, walikuwa na mitazamo gani, walikuwa na fikra gani, na vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja akawabadilisha fikra zao, akawaleta katika itikadi ambayo kwamba ni ya kisawa kimaneno na kivitendo. Mtume alitumia maneno gani na Mtume alitumia vitendo gani kuwabadilisha watu, kuwatoa katika giza kuwaleta katika nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an al-Karim, ba'da billahi minash shaitani rajim, wa idha bushira ahaduhum bil untha, na pindi atakapopewa bishara, pindi atakapopewa habari, atakapoletewa mmoja wao habari bil untha, yo kwamba amepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, ule uso wake hubadilika rangi ukawa mweusi, akawa amebadilika kabisa uso. Ukimwangalia uso pale kwa pale, habari ameipata na pale pale uso wake huo umebadilika. Wa huwa kadhim, na hajakuwa anakuwa na huzuni pale pale, anabadilika uso na pale pale anakuwa ni mwingi wa huzuni. Kwa sababu gani? Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, yatawara min alqaumi, baada ya kupata habari kama ile, yatawara min alqaumi, hujificha jificha, asikutane na watu wa marafiki zake, huanza kuwatoroka. Kwa sababu gani? Amebashiriwa pata mtoto wa kike.
Yatawara min alqaum, hujificha kutokamana na watu, min sui ma bushira bihi, kutokana na ile habari mbaya aliyoipata yeye. Kwake itakidi kwamba kupata mtoto wa kike ni habari mbaya. Kisha ayumsiku ala huni, anajiuliza maswali, ayumsiku ala huni, je, aendelee kumlea mtoto kama huyo wa kike ala huni, na ya kuwa yeye ni mnyonge, yadharauliwa kwa sababu mpata mtoto wa kike? Je, aendelee ayumsiku ala huni, je, aendelee kumlea mtoto kama yule, au yadusuhu biturab, au amzike katika mchanga. Ana mambo mawili, ni amzike akiwa hai mtoto kama yule, ama aendelee kumlea hali ya kuwa yuko duni, yuonekana ni mtu duni kwa sababu ampata mtoto wa kike. Hii ndio itikadi ambayo kwamba waliokuwa nayo. Kwa hivyo tunaona mambo kama haya yalikuwa katika zama za kijahilia. Kwa hivyo ilikuwa wao wakipata mtoto wa kike wanaona kwamba ni jambo ambalo kwamba ni baya, ni jambo ambalo kwamba ni la chini. Ndio maswahaba walikuwa wakifurahi na wakati mwingine wakilia sana, mpaka wakati mmoja yule Saidna Umar, mbona wewe wacheka sana na wakati mwingine walia sana? Akasema, mimi nakumbuka katika zama za kijahilia kulikuwa kunakuwa na masanamu yetu ambayo kwamba tumwatengeneza kutokamana na tende. Basi siku moja mimi niko katika safari zangu, basi nikashikwa na njaa, nikamuomba yule sanamu wa tende, bana, nasikia njaa, nataka chakula. Basi sanamu amjibu chochote. Baada ya muda akaona njaa imemzidi, akamkata mkono wa tende akala. Kaendelea tena, njaa ikaendelea, mkono wa pili, mpaka akamaliza sanamu kama yule. Basi wasema, nikifikiria hivyo mimi hucheka na pia mimi hulia, ni kwa sababu katika zama za kijahilia ilikuwa mara mingi mtu akipata mtoto wa kike huwa anajiona yeye ni mtu duni, na vile vile ima aendelee kumlea katika hali ya uduni ama amzike katika hali ya kuwa akiwa hai. Basi mambo hayo mimi nikifikiria huwa nalia. Basi ulipokuja Uislamu ukafutilia yote, ikaondosha dhulma kama hilo dhidi ya wanawake. Basi ikawa mtu akimpata mtoto yote, basi iwe ni wa kiume iwe ni wa kike, atamlea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwajibu ambao kwamba walikuwa katika hali kama hizi za kijahilia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Karim yasema, lillahi mulku samawati wal ardh, mtake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milki, ufalme wote ni wake yeye, mbingu saba na ardhi saba, vyote vilivyoko ni miliki yake. Yakhluqu liman yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anaumba, yakhluqu ma yasha, huumba chochote atakacho, bimaana yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu humpa yule amtakaye wa kike. Si kwamba kupata wa kike ni mkosi, si kwamba kupata wa kike ni mambo ambayo kwamba yanafungamana na swala ama na mambo ya nuksi. Basi yahabu liman yashau inatha, Mwenyezi Mungu humpa yule amtakaye wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na vile vile humpa yule anayemtaka wa kiume. Kwa sababu gani? Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuchagua ampe huyu wa kiume, ampe huyu wa kike, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchanganyia huyu mmoja akapata wa kiume na wa kike, wa kiume akachanganyia. Wayajalu liman yashau aqima, na Mwenyezi Mungu humjalia yule anayemtaka akawa ni tasa, hajapata wa kiume, hajapata wa kike, wala hajachanganyiwa. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Al-Wahhab, humpa yule ambaye kwamba amtakaye vile namna anavyotaka. Kwa hivyo Qur'ani hapa tayari kawaondosha katika mambo yale waliokuwa na fikra ambazo kwamba ni potofu. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kupinga yale mambo ambayo kwamba walikuwa wakifungamanisha katika zama za kijahilia na mwezi huu wa Safar. Ilikuwa katika zama za kijahilia ukiingia mwezi wa Safar utakikani wewe kufunga harusi katika mwezi huo wa Safar. Vile vile ukifunga harusi katika mwezi huo wa Safar wa Yako, ndoa yako itakuwa na mikosi, utapata watoto, utapata balaa, utapata mitihani. Basi wakawa wanaepukana na mwezi kama huo wa Safar kufanya jambo kama hilo wa harusi. Vile vile wakawa katika zama hizo kufanya biashara katika mwezi wa Safar wanajilinda sana, wanasema kufanya biashara katika mwezi kama huno utapata faida, bimaana utapata hasara. Vile vile wakawa wanasema ukitoka safari katika mwezi wa Safar usiende safari, bimaana ukienda katika safari utapata mitihani ama hutorudi, bimaana utaangamia katika safari kama hiyo. Vile vile walikuwa wakiepuka kupigana vita katika mwezi huo wa Safar, kwa sababu wanasema katika mwezi huo wa Safar ukipigana basi utashindwa katika vita kama vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaondosha kwamba mwezi wa Safar si mwezi ambao kwamba ni wa mikosi, akasema la adwa wala tirata wala hamata wala safar. Akasema yote haya mwahusisha na safar, hakuna cha safar ni hivi, safar ni hivi, usioe, usifanye biashara, usisafiri. Yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaulan akawa ni mwenye kuondosha mambo kama yale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi kwamba idha qamat saa, pindi itakaposimama kiyama, wacha mwezi wala nini, hii ni siku ya kiyama, siku nzito kushinda mwezi ambao kwamba walikuhusisha na mambo ya mikosi na balaa na mitihani. Kuna balaa kubwa kushinda siku ya kiyama? Hakuna. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatutaka sisi tusiwe na tashau, tuwe na tafaul, tuwe na fali njema, mpaka akatutolea na wakati wa kiyama akasema idha qamat saa, pindi itakaposimama kiyama.